Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Emmanuel Amos Nkusa, mimi napaki kituo cha Triple A. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bodaboda tuna changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto kubwa ni jeshi la polisi katika masuala mazima ya barabarani. Bodaboda zimekuwa zikikamatwa, bodaboda tumekuwa tukipelekwa Central tunaandikiwa faini mpaka shilingi 90,000, wakati mtu mwenye gari la milioni 200 analipa faini 30,000. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bodaboda tuna changamoto ya kitu kilichokuwa kinaitwa uboja. Uboja uliundwa, wakatengenezwa askari wa uboja, tukawa tunakamatana bodaboda kwa bodaboda. Inafika wakati, kuna siku mimi nilikamatwa maeneo pale Jogoo House, nilipouliza nikaambiwa maagizo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunaomba leo utueleze uboja pesa zao ziko wapi, na kuna pikipiki waligawa pikipiki 200 hapa, watuambie ziko wapi.
Boda boda oye! Kwa ulipewa bila risiti.
Nilipewa risiti mkono,
Aliyekupa ni nani? Yupo hapa, hayupo hapa?
siwakumbuki sura zao vizuri, hawajaja nafikiri.
Nani aliwahi kukamatwa hakupewa risiti hapa? Au alipewa risiti? Aliyekupa ni nani? Hamwafahamu? Hamwafahamu?
Wako wapi?
Mwiteni, anaitwa nani?
Huyu.
Ah, ehe, njooni bwana. Hawa ndo wanatoa risiti. Ehe, ni kweli bwana. Mpe maiki naye aseme. Maana tunamalizana hapa hapa. Si ndio jamani? Ehe, karibu kiongozi.
Asante sana mkuu wa wilaya. Mimi nadhani sisi kama viongozi wa kata tuko mbele yenu na tumekaa kwa pamoja kata zote 25. Mkuu wa wilaya, kitu ambacho kinaongelewa kwamba walikuwa wanakatiwa risiti ambazo si hazina mashine. Sisi kama viongozi wa kata, kama mmesikiliza risala yetu vizuri huku, viongozi wa wilaya ambao walikuwepo, wale viongozi wa wilaya, ndio maana sisi viongozi wa kata tumeamua kukaa kwa pamoja kwamba sasa endapo sisi kama viongozi wa kata kwa umoja wetu tunakuja kuchimbua kila kitu. Kama mmesikiliza vizuri kwenye hiyo risala kwamba watuambie wale viongozi wa wilaya ambao walikuwepo, hizo hela ziko wapi na hizo hela ziko kwenye akaunti gani na ni shilingi ngapi. Lakini sio UWAPA, sio Uboja tu, na UWAPA tunakuja huko huko. Hapa hatuna chama cha Uboja wala UWAPA. Viongozi wote watawajibika kwa nafasi yao, na lazima tuwatafute wako wapi, na lazima watueleze ni shilingi ngapi ziko wapi. Asante mheshimiwa.
Haya, ngoja, subiri. Msipate shida. Ehe. Boda boda we. Nyie msio na mizuka, nyie tulieni tu. Ukweli tutaujua bwana. Kwani mna paniki sasa? Alafu masela wakiwepo, yani masela huwa wanatulia, wanamsikiliza msela, akimaliza anaongea msela mwingine. Si sawa? Ehe, na wewe tuambie sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli mimi niliteuliwa kuwa kaimu kamanda wa kata ya Levolosi, na ni kweli watu walipigwa faini na ilikuwa ni 20,000, na kile chama kilitengeneza risiti, na kwa siku moja ilikuwa inakusanywa kiasi cha shilingi milioni 1. Kweli si kweli? Sasa mniache niongee ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ilikuwa kuna gharama ya uendeshaji. Walikuwa wanatuambia wale mwenyekiti na katibu wa kile chama ambaye ni Maulidi Makongoro pamoja na katibu wake Johni, walikuwa wanatuambia shilingi 500,000 inahifadhiwa kwenye akaunti ya chama. Shilingi 500,000 ilikuwa ni kwa ajili ya zile gharama za uendeshaji, kwa sababu wakamataji walipoteza muda wao. Sasa zile 500,000 kwa muda wa mwezi mmoja kila siku, Kwa mwezi mmoja ni milioni 15. Kwa miezi minne lile zoezi lililoendeshwa ni milioni 15 mara 4, milioni 60. Ni pesa ndefu sana. Lakini hayo majibu tulipewa majibu ya kitotototo, na mimi nilikuwa mmoja wa kukataa kwa sababu najua ukweli. Alitupa majibu ya kitotototo kwenye kikao cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa kipindi hicho pale AICC, akituambia akaunti ina milioni 2. Kwa hiyo ndugu zangu, ule ni utoto, na mimi nimeshiriki kukataa na kupinga kwa sababu najua ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hicho chama na au viongozi wa wilaya wa kipindi hicho walituhujumu sana sana sana. Kwa hiyo ni kweli, na hapa leo hawapo, mwenyekiti na katibu hawapo, wanaendesha kosta, sijajua ni ya kwao au ni ya nani. Kwa hiyo majibu yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni hayo. Ni kweli wametuibia sana sana sana.
Msilete tu zile stori nyingi, wewe unasema tu kero yetu ni hii na hii. Kero yetu ni hii na hii. Tunahitaji hiki na hiki kifanyike. Alafu nitazungumza. Wewe si ushajitambulisha mzee? Mpe huyu. Huyu anajua kweli yote. Sema kweli yote.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulieni niwakumbushe. Ni kweli sawa sawa.
Isiwe ikiwa story ndefu nitakunya. Wewe sema kwamba kuna nini na nini basi ili tumalize.
Kuna Uboja, ni kweli chama hicho kilikuwa kinakamata na tuna risiti ambazo tunazo vitabu 6, lakini wao wanao vitatu, ambao ukipiga mahesabu unatoa hizi hela. Lakini pia walivyokamata kuna pikipiki kweli zilitolewa, pikipiki 400, ambao zile pikipiki 200 zina thamani ya milioni 400. Lakini pikipiki zile ukienda kwenye katiba ya Uboja imeandika kwenye kifungu kama cha 18 kama sikosei, wakati tunaitengeneza mali zitakuwa chini ya chama na chama kikifa mali itarudi bodi ya wadhamini. Sasa kile katiba ikaenda kusajiliwa, lakini hicho kifungu bodaboda na viongozi tulisema hii isipitishwe kwa sababu imefika jioni, tusubiri kikao kingine ili tuje tutafute bodi ya wadhamini. Lakini viongozi wa wilaya wakaenda wakatafuta bodi ya wadhamini ambao ni ya watu wawili, sitawataja, lakini hao watu
Sikilizeni, ngoja niwaambie. Sikilizeni, msiwe na mizuka sana. Inawezekana hawataji kwa nia njema. Niwape mfano, sawa? Huyo anaweza akasema alikuwepo Juma na Huseni. Alafu bahati mbaya kwenye hiyo Juma hayupo, akamshtaki huyo anamfunga. Kwa hiyo lazima awe na tahadhari. Yaani usitaje majina ya watu in public alafu huna ushahidi wa kutosha. Utamuingiza mtu kwenye matatizo, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nakubaliana wewe usiwataje, ila mimi utanitajia.
sawa.
Haya.
Na mimi najua ukweli wote, na baada ya kusema kwamba hii sio sahihi inayofanyika, ni kweli hao makamanda walikuwa wanakamata, walianzia kata yangu. Nilishiriki siku ya kwanza kukaa pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikalipwa posho 30,000. Nikakaa siku ya pili nikalipwa 30,000, lakini nikasema huu ni wizi. Nikamfuata diwani wa kata ya Kati, nikamwambia huu ni wizi. Lakini baada ya kusema huu ni wizi, ndiyo nikaanza sasa kwenda ofisi za CCM wilaya. Nikawaambia viongozi wa CCM kuna jambo linafanyika linaikashifu serikali yetu, lakini linaikashifu chama. Nini tufanye ili hao bodaboda wapate haki, kwa sababu hao watu wana nguvu? Wakaniambia hili swala tutalifanyia kazi. Mimi nilivyoenda kufanya upelelezi na utafiti kwamba hichi kikundi kisiwepo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikamatwa nikawekwa ndani siku 9. Na nilipowekwa ndani siku 9 nikafunguliwa kesi ya maandamano. Nilipambana na kesi miezi miwili, miaka miwili, 2018 mpaka 2020. Nikamaliza ile kesi. Lakini baadaye niliwafuata hao watu ambao nitakutajia. Wazee, nyie ndio bodi ya wadhamini kikatiba. Tayari katiba imetufunga kwamba chama kikifa mali zinarudi bodi ya wadhamini, lakini chama kisipokufa mali zinabaki kuwa salama. Tuna vyama viwili, risala yetu tuliisoma. Sasa kama tunaua chama cha Uboja, Kwa sababu kimetufanyia mabaya. Kule bodi ya wadhamini mali itarudi kwao milioni 400 na zile hela za ukamataji. Kama tutakiimarisha chama cha umoja ndani ya jiji, tunaweza tukafuatilia pesa zetu kisheria, na kwa sababu ushahidi tunayo, ninaposema tuna vitabu, tuna vitabu kweli kweli, hatutaenda kwenye ushahidi bila data. Kuna mambo bodaboda hawa wengi hawajui, mimi nayajua kwa sababu mimi ndio muhanga wa hili tatizo. Na ndio maana tulivyoandika haya, tulikaa viongozi wa kata hizi zinazotuzunguka jiji hapa, kata ya Kati, Levolosi, Kaloleni, Temi, tukakaa ni nini tufanye? Tukakaa zaidi ya wiki moja tunajadili hili jambo kwa maslahi ya hawa bodaboda, kwa sababu yako mambo tunayoyajua. Sisi tunachohitaji kwanza, tunaikubali serikali yetu, bodaboda wote hapa, kwa sababu serikali yetu ndio inayotufanya tutafute riziki, mheshimiwa. Kwa hiyo tukisema kwamba tukae tupige kelele, mheshimiwa, yako mambo mengi yatakuja na serikali itatupangia na sisi hatuna msimamo, tutayumba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuliitwa kupewa vitambulisho vya wamachinga, lakini kwa sababu hatuna umoja tutapewa, lakini tukiwa na umoja tunaweza tukaleta malalamiko kwako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kabla hujaja, halmashauri walipitisha sera kwamba bodaboda tuondoke mjini, halmashauri iliyopita, na wakaambiwa tutaishia Mianzini, Sinoni, tusiingie. Lakini huyo huyo mkuu wa wilaya aliyokuwepo nani Dakaro na huyo huyo mkuu wa mkoa, japo kuna madhaifu ambayo yamejitokeza, ndio waliosema hapana, hawa ni Watanzania wanahitaji kutafuta riziki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulifukuzwa kukaa maeneo ya benki. Mkuu wa mkoa ambaye ni Mrisho Gambo ndiye ambaye alisema watu hao warudi kwenye mabenki. Yako mambo mengi na mlolongo mwingi sana. Inawezekana mkuu wa mkoa alichafuliwa na wale viongozi wa Umoja kwa sababu walitumia mamlaka yao vibaya, na wale ndio tunaowadai haki zetu za msingi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa alikuwa na hili kundi vizuri kwa lengo la kulisaidia, lakini alichagua viongozi ambao walikuwa ni wadhalimu, waizi na mafisadi ambao wamewaonea hawa bodaboda. Sasa leo mkuu wa mkoa ambaye ameondoka sasa hivi ni mgombea ubunge, hili kundi linaweza likamng'onga, kumbe ni mtu ambaye alikuwa na lengo zuri na yeye ni mkuu wa mkoa na mambo mengi, akasababisha kundi hili labda limchukie, na wakati ndiye aliyesababisha wadau mpaka ikapatikana pikipiki 200. Sasa kama alitafuta wadau tukapatikana pikipiki 200, pikipiki hizi akazikabidhi chama, chama kikafanya mabaya. Niwaambieni, chama sio kibaya, na niwahakikishieni bado Gambo ana lengo zuri na watu wa Arusha na bodaboda, lakini tatizo kuna kidudu mtu ambao ni Maulidi Makongoro, John Jonas na vidudu mtu ambao vilivyosababisha viongozi waliopewa dhamana hawajaongea kizalendo, wakalifanya ili kundi kulichonganisha na mkuu wetu wa mkoa aliyokuwepo.
Boda boda we! Boda boda! Boda boda! Boda boda!
Ndugu zangu, mimi nimewasikiliza na hizi changamoto nilizipata pia wakati nafika hapa, kwamba kuna shida ya makundi ya bodaboda, kuna uboja, kuna uwapa, kwamba yanasigana sigana hapa katikati. Lakini unapokuwa kiongozi huwezi kusikiliza upande mmoja, lazima utafute pande zote mbili, unakaa nao, unazungumzana nao, lakini lazima wasikilize na wahusika wenyewe, wajumbe ndo nyinyi, kwamba nisikilize wajumbe walikuwa na nini au wana mambo gani. Lakini kwa namna ambavyo mambo yamezungumzwa hapa, mimi sikuwaza kwamba kuna mambo mengi kiasi hiki. Ina maana mengine hapa nakutana nayo surprise, kama hela zimeliwa, kama kuna hiki, kuna risiti hazina, sijui fedha hazitolewi risiti, na mambo kadha wa kadha. Niwahakikishie mambo mawili. Jambo la kwanza, jueni mmepata DC kweli kweli. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo ninawahakikishia kwamba mmepata mkuu wa wilaya kweli kweli. Wangapi hapa wanampenda mkuu wao wa wilaya? Ambao wanampenda DC, nyosha mkono namna hii. Ambao wanasema huyu ndiye msela wetu, punga mkono namna hii. DC oye! Dr. Magufuli oye! Na wangapi hapa mnampenda Rais Magufuli? Nyosha mkono namna hii. Wanaompenda Dr. Magufuli, boda boda wanaompenda Rais Magufuli, punga mkono hivi. Dr. Magufuli oye! Boda boda oye!
Arusha oye! Njoo Comrade Msando. Huyu ni mwanasheria kwa taaluma mbobevu, si ndio? Kwa hiyo hiyo kazi mimi nitampa Comrade Msando asimamie na ahakikishe ukweli unajulikana, na kama kuna watu walifanya vitu vya hovyo tutawashughulikia kisheria, na hakuna mtu atabaki salama yoyote yule. Haiwezekani watu watafute fedha, watu watoe jasho, alafu watu wachache waende kujinufaisha. Ni marufuku Arusha hapa. Na maelekezo ninayoyatoa hapa kuanzia leo, marufuku kutoa michango yoyote kwenye hivi vyama vyote viwili. Kuanzia leo ninapozungumza hapa mpaka tume hii itakapoleta majawabu, tutoe ushirikiano kwa serikali yetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu. Na ndio maana miradi mikubwa inayotekelezwa na Rais Magufuli, maslahi makubwa tutakaonufaika nao ni sisi vijana na watoto wetu. Au nakosea?
Uko vizuri.
Mfano, serikali inajenga bwawa la umeme kule bonde la Mto Rufiji, mradi ambao umegharimu zaidi ya trilioni 7, trilioni 6 na bilioni 500. Mradi ambao utazalisha umeme megawati 2115 unakamilika nafikiri mwakani. Atakayenufaika naye ni nani? Sisi ndio tutapata umeme wa kutosha na wa gharama nafuu, sisi vijana na watoto wetu. Serikali inajenga reli ya kisasa Dar kwenda Dodoma, Dodoma itakuja Arusha, Arusha inaenda Mwanza, Standard Gauge Railway, mradi wa trilioni 7 na bilioni 200. Mnufaika ni nani? Sisi vijana. Leo tumeletewa treni, hatujaiona ndani ya miaka 30. Treni imefika stesheni wiki iliyopita, si ndio? Haya mambo ni madogo?
Makubwa.
Haya mambo ni madogo?
Makubwa.
Bodaboda oye!
Oye.
Wajibu wetu ni kuunga jitihada za serikali mkono. Tumsaidie rais wetu, tuchape kazi kwa bidii, na kero mlizonazo zileteni kwangu mimi msela wenu. Msipeleke hata kwingine, nyie nipigieni simu mimi, alafu muone kama zitanishinda hizo kero. Na ndio maana nimesema kama mtu atawaambia mimi nafanya siasa, mwambie yeye afanye kama ataweza. Mwenye uwezo wa kufanya ni serikali, sio mwingine. Na serikali hiyo ni ya Dr. John Joseph Pombe nani?
Magufuli.
Dr. Magufuli oye. Hapo katikati mmesema, kiongozi aliongea hapa sijui nani, kwamba mliambiwa kipindi fulani inabidi mwende nje ya mji, si ndio? Uongo kweli? Mliambiwa mwende nje ya mji. Wanaotunga sheria ni madiwani. Sheria ndogo ndogo za halmashauri wanaotunga ni nani? Madiwani. Itategemea mlichagua madiwani gani wanaotunga hizo sheria. Hii sio siasa, ndo ukweli. Na ukweli unabaki ukweli, huwa haupakwi rangi nyingine. Chagueni watu wenye maslahi na nyinyi watakaowasaidia nyinyi. Ukichagua mtu mrafi hawezi kubakisha hata kwenye sahani kidogo. Ukichagua mchapakazi atakuletea maendeleo na utayaona. Na ndio maana nasema wajibu wetu ni kuunga mkono jitihada za serikali yetu. Jambo la mwisho, ndugu zangu wa bodaboda, tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Wajibu wetu ni kulinda amani ya Arusha. Hapa Arusha hatuhitaji maandamano wala vifo. Hatuhitaji watu wapigwe wao au waumizwe. Tunachohitaji ni amani na utulivu. Asitokee mtu akawaambia kwamba nendeni mkafanye fujo, nendeni mkachome majengo ya serikali, nendeni mkapigane. Msikubali. Likitokea tatizo litakuwa ni la kwako na familia yako, hutamuona. Kama mtu atauawa, hutamuona. Mtu akivunjwa miguu, hutamuona. Tujitambue kifikra, tulinde amani ya Arusha hapa. Tulinde amani ya wapi? Ya Arusha. Wangapi mnaniahidi kwenye uchaguzi mtalinda amani ya Arusha? Mnyooshe mikono hivi. Nyoosha mkono juu ambao mtalinda amani. Arusha we! Arusha we!
Haya nayo tunayoshauriana hapa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.